Naitwa Shabani Mussa, diwani wa kata ya Pugu Station. Leo tarehe 17 tulikuwa na zoezi zima la kuwasilisha utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kuanzia kipindi cha Januari hadi Juni. Lakini tumeanza saa 3 asubuhi kukagua maeneo ambayo serikali ilipoleta pesa za halmashauri pamoja na serikali kuu. Tulianzia shule ya msingi ya Pugu Station kuangalia ule ukarabati wa yale madarasa, lakini pia pale kuna mdau ametusaidia kuchimba kisima, pia na chenyewe tumejaribu kukagua kwa sababu ni miongoni mwa utekelezaji wa ilani ya chama. Lakini pia ofisi yetu ya kata ambayo imejengwa kwa hela za halmashauri imeshakamilika na inaendelea kutoa huduma hivi sasa. Shule ya sekondari pia kuna miradi ambayo serikali imeleta pesa. Kuna madarasa 4 ambayo yameletwa thamani milioni 80 yameshakamilika na madawati yake na wanafunzi wanaendelea kusoma. Lakini kutokana na wingi wa watoto kwenye ile shule ya Pugu Station tuliongezewa pesa nyingine karibu milioni 53 kwa ajili ya madarasa mawili na vyoo 12 ili kuongeza madarasa ili watoto pia waweze kugawanyika wakae kwenye mazingira mazuri zaidi. Ujenzi wa wale madarasa mawili uko hatua za mwisho. Kufikia mwisho wa mwezi huu nadhani tutakuwa wameshakamilisha na wameshatukabidhi. Kwa hiyo tutakuwa tumepunguza ile adha ambayo ilikuwa kilio cha wananchi ni pamoja na wakazi wa pale shule hii. Lakini vyoo vile vyenyewe vipo hatua za mwisho. Lakini pia kwenye kata hii unajua ni mpya. Ilikuwa pia hakuna barabara za mawasiliano kati. Lakini pia kwenye kata hii unajua ni mpya. Ilikuwa pia hakuna barabara za mawasiliano kati ya mtaa na mtaa. Tulikuwa tuna mtaa kutoka hapa Pugu Station kwenda Kifuru hadi kutokea Mbezi. Pale kuna mto ambao daraja lilikatika. Lakini TANROADS tayari walishachukua hatua na wameshajenga lile daraja. Kwa hiyo njia ile inapitika masaa 24. Hata wafanyabiashara kwenye mnada huu walikuwa wanazunguka kupitia Tazara, lakini kwa sasa wanapitia njia ya huko ambayo inapitika. Kwa hiyo daraja liko vizuri na njia imefunguka. Kwa hiyo tunaishukuru serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa kazi kubwa iliyofanya kwenye kata hii. Lakini kwenye mtaa wa Bangulo pia kuna miradi ambayo inakusudiwa kuja kufanyika kwenye bajeti ya 21 22. Bajeti ya 21 22, changamoto ambayo ilikuwa inaikumba sekondari yetu ya Pugu Station ni wingi wa watoto na watoto wanapotoka ni mbali. Kuna asilimia karibu 30 35 wanatoka mtaa wa Bangulo. Sasa serikali imesikia kilio chao, imepata eneo na imeshaanza mchakato wa kumpata mkandarasi na supplier ili tuanze ujenzi wa shule ya sekondari kwa madarasa 4 kwa hela ya ndani ambayo ni ya halmashauri. Lakini na matumaini na serikali kuu itaweka mkono wake. Kwa hiyo hizi ni changamoto ambazo tuliwaambia wananchi tutazitatua. Kuna upande wa shule ya msingi Bangulo, ile shule imeemewa. Ina watoto takriban 3036 ambao na wengine waliohamia sasa hivi kwa ziara ya leo mwalimu kasema watoto 3060. Kwa 3060 kwa darasa la 4 tu wanafika 500 karibu na 20. Sasa tunachokiomba na tulichokiomba kwenye halmashauri ni kuongeza shule nyingine ambayo shule hii itajengwa Bangulo Mlimani, ambao kule Bangulo Mlimani kuna watu watatu wanatakiwa kufidiwa na tayari mchakato wa kufidiwa uko vizuri, waishafanyiwa valuation. Kitu kilichobakia ni makusanyo ya kodi itakayopatikana waweze kulipwa. Basi kuanzia Disemba hii au Januari tuanze ujenzi wa shule mpya ya Bangulo ili tupunguze ile adha ya watoto 3060 wanaosoma shule hii. Kwenye miundombinu ya madawati nadhani pia serikali imetenga bajeti. Kuna madawati takriban 150 yatanunuliwa baada ya makusanyo ya kodi yanayoendelea hivi sasa. Kwa hiyo Bangulo itapata madawati na Pugu Station na kule pia. Na kuna shida kubwa ya vyoo ambayo ilikuwa ni kilio kikubwa kila tukifanya vikao na wazazi na shule kwa kamati kwa ujumla. Lakini serikali imesikia. Kwenye bajeti ya 21 22 tunajenga chuo cha vyoo matundu 10 Pugu Station, matundu 10 Bangulo, na shule ile mpya ya Bangulo pia itapata matundu 10. Kwa hiyo ile adha tutakuwa tumepunguza, japokuwa itakuwa haijakidhi mahitaji. Tutajenga njia za kupita watu wa kwenda kwenye maeneo yao. Kwa hiyo mto huu tuvumilie kwa kipindi hichi kidogo kilichobakia, maendeleo yatakuja. Kwa hiyo bila niwashukuru pia kamati ya siasa na halmashauri kuu ya kata kwa ushirikiano wao kuanzia siku ya leo, lakini ushirikiano wao katika vikao vyote vya kila siku, kwa sababu kila anapofanya kikao chama kiko nyuma yangu, tunashirikiana vizuri.
Na maendeleo kisha yanaendelea, na changamoto kwa kila kata zipo, lakini ni uvumilivu na mnaangalia ipi ambayo inawagusa sana. Serikali ukiambia ni sikivu. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari na ndugu wengine wajumbe, mimi nadhani huu ni mwanzo mzuri. Ni miezi 6 tu ambayo tumeanza kufanya kazi, lakini yapo mambo makubwa yaliyofanyika. Yaani hata hapo sikuambia tu kwenye upande wa mikopo pia. Yaani tuna vikundi tulivyovisajili kwa takriban 65, lakini vikundi 19 hadi sasa wameshafanikisha kupata pesa. Tuna takriban milioni 115 zilishakuja kwenye kata hii. Huyu kapata milioni 5, huyu 16, huyu 7. Kwa hiyo wapo kwenye mchakato wa kurejesha na wengine pia wapo wameomba. Tuna matumaini hayo ndo maendeleo wanayotaka wananchi. Kwa hiyo na eneo letu la kibiashara kama mnavyojua, huu mnada wa Upili ambao ni mnada wa kimataifa wa ng'ombe, huu mnada ulikuwa na changamoto, lakini kwa ziara mbalimbali zilizofanyika na ya mwisho aliyoifanya mkuu wa mkoa Amos Makalla, amekuja kuleta chachu na kusukuma baadhi ya viongozi. Hatimaye sasa ule ujenzi ulishapatikana kama milioni 100. Wameanza ujenzi wa kuzungusha ukuta na watu wa maji tayari waishaanza kuchimba kupeleka maji pale kwenye mnada. Sasa hivi halmashauri wako kwenye mchakato wa kumpata mtu wa kuweza kutengeza taa za pale mnadani. Kwa hiyo mnada pia unaenda kubadilika. Changamoto hizi kila sehemu zipo. Kwa hiyo kwa haya machache, mimi nadhani miezi 6 mingine ijayo kuna makubwa sana yatafanyika kutoka kwenye hii serikali ya CCM. Na niseme kabisa, mbunge tuko naye karibu, tunafanya naye kazi vizuri. Mkurugenzi naye tunamshukuru sana kwa sababu ni msikivu, na meya wetu wa jiji utakapomwambia kuna shida anakusikiliza. Mimi viongozi wangu na wananchi nawashukuru sana. Karibuni sana Pugu Station.
Juma Mizungu ni mwenyekiti wa Umoja wa Vijana kata hii ya Pugu Station, lakini pia ni mjumbe wa halmashauri kuu, ambao leo sisi kama wajumbe wa halmashauri kuu tumeweza kuipokea na kuiridhia taarifa ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi iliyowasilishwa na mheshimiwa wetu diwani Shabani Mussa ya kutoka kipindi cha mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa sita. Ni taarifa ambayo imekaa vizuri kiukweli. Sisi kama chama na kama kwa niaba ya jumuiya ya vijana tunampongeza kwa sababu ni ilani ambayo imegusa kila sekta. Kwenye upande wa mikopo, sisi kama vijana tumeona kuna vikundi ambavyo vimeweza kupata mikopo kwa asilimia zake. Lakini pia kata yetu sisi tulikuwa tuna changamoto nyingi ikiwemo ya madaraja, vivuko. Leo katika ilani yetu tumeona kwa asilimia kubwa sana tumeweza kutatuliwa zile kero. Kwa hiyo sisi kama wajumbe wa halmashauri kuu tumeipokea na kuilizia taarifa ile ya ilani. Matumaini yetu makubwa tunapotoka kutoka mwezi wa sita mpaka mwezi wa 12, tunaamini tutakapoenda kupokea ilani ya mwezi wa 12 atakuja makubwa zaidi ya haya ambayo yamefanyika katika kipindi hiki cha miezi sita. Yote kwa yote tuko pamoja na diwani wetu. Kidumu Chama cha Mapinduzi.
Soro Kihiki, mwenyekiti wa CCM kata hii ya Pugu Station. Na leo hii kipindi kichache kilichopita tumepokea utekelezaji wa ilani ya uchaguzi kwa kuanzia mwezi Januari mwaka huu mpaka tarehe 30 Juni mwaka huu. Kwa hakika taarifa ya utekelezaji ilikuwa ni nzuri, imeandaliwa vizuri na ina ukweli. Ina ukweli, changamoto zinazoonekana zimeonekana, na kabla ya hapo, manake asubuhi leo sisi sekretarieti na wajumbe wote wa kamati ya siasa ya halmashauri kuu ya kata tulitembea kwenye maeneo. Kwa hiyo hata changamoto ambazo zimesemwa kwenye ilani tumejionea kwa macho. Hata utekelezaji ambao umefanyika tumejionea kwa macho. Kwa hiyo ni utekelezaji mzuri na ambao tunajenga matumaini kwamba huko tuendako tutakuwa na cha kusema kwa wananchi wetu. Tutakuwa na cha kusema kwa wananchi wetu kwamba ilani yetu ya uchaguzi tumeitekeleza. Na huu ni mwanzo mzuri kwetu kwa sababu hiki ndio kipindi cha kwanza cha diwani wetu.